Habari za muda huu wapenzi wasikilizaji wa chaneli yenu pendwa ya Swahili Facts. Kumbuka chaneli yenu pendwa ya Swahili Facts ni chaneli ya chapa ya mtandao mkubwa unaoitwa Swahili Digital World, ambayo ndio inawaletea lebo hii ya Swahili Facts ambayo ipo mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa visa na mikasa mbalimbali ambavyo watu wamekutana navyo katika maisha yao. Usisite kutuandikia mkasa wako kupitia barua yetu pepe ya swahilidigitalworld@gmail.com. Narudia tena ni swahilidigitalworld@gmail.com. Naam, barua hii pepe ya kisa hichi cha mkasa tumeandikiwa kutoka kwa kijana ambaye amejitambulisha kwa jina la Abigail na hajataka kusema jina lake jingine la mwisho, lakini kisa chake kitaenda kwa jina la Nilitumia Taulo za Hedhi Kama Dawa Ya Kupata Pesa. Nilitumia taulo za hedhi kama dawa ya kupata pesa. Naam, anaanza kwa kusema habari Swahili Facts. Kwa majina naitwa Abigail, kwa sasa ni kijana mwenye umri wa miaka 29. Mimi ni kijana ambaye kwa sasa hivi nimemaliza chuo cha Muhimbili, kwa maana nilikuwa nasomea shahada ya masuala ya afya ya jamii, yani public health pale Muhimbili, na nilimaliza lakini bila kubahatika kupata cheti kutokana na mkasa huu ulionikuta. Nilipojiunga na chuo mnamo mwaka 2018, nilibahatika kukutana na marafiki wengi, na mimi katika jiji la Dar es Salaam nilikuwa ni mgeni, kwa maana sisi nyumbani kabisa nimekulia mkoani Songea, na vile vile nimekulia katika familia ambayo ina malezi ya Kikatoliki. Mimi ni Mngoni na mama yangu ni Mngoni. Baba yangu naye ambaye ni Mngoni alishafariki zamani sana. Kwa hiyo tumelelewa na mama ambaye alikuwa ni mkulima wa mazao ya nafaka kwa muda mrefu. Kutokana na kwamba mimi nilikuwa na uwezo wa kusoma vizuri darasani na uwezo wa uelewa wa juu, nilibahatika basi kupata nafasi ya kusomeshwa kwa mkopo, na nilipata nafasi hiyo kusoma chuo kikuu cha Muhimbili, kwa maana nilipenda sana kusomea masuala ya udaktari, lakini sikupata nafasi ya mkopo kwenye udaktari, nikabahatika kupata kwenye masuala ya afya ya jamii. Ndio maana nikaamua kuchukua shahada ya masuala ya public health. Basi nilihamia hostel jijini Dar es Salaam na nilikuwa nikikaa Upanga pale pale Muhimbili, na nilianza masomo pale nikiwa mgeni kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Kiukweli jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo liko very busy, kwa maana lina harakati nyingi, na mimi kama kijana nilishawishika na mambo mengi. Kwanza wanawake wazuri waliokuwepo chuoni, na vile vile starehe ambazo haziishi za jiji la Dar es Salaam. Basi chuoni nilibahatika kutengeneza marafiki mbalimbali wa kike na wa kiume, na hasa wa kiume, lakini nilikuwa najihisi mnyonge kwa sababu chuoni watu wametoka katika mazingira mbalimbali. Wako waliotoka familia za kitajiri, wako waliotoka familia ambazo sio za kitajiri lakini zina uwezo wa kujiweza, wa kubadilisha mboga na kusomesha watoto wao vizuri, na wako waliotoka familia za katikati, na wako waliotoka katika familia za kimaskini. Na mimi nilikuwa kati ya lile kundi ambalo tulitoka katika familia za maskini, kwa maana niliishi kwa kutegemea mkopo kwa maana ya boom, na hela ile vile vile nilikuwa nikigawana na mama yangu, kwa maana ilikuwa ikitoka ilikuwa nalazimika kutuma nyumbani kiasi kadhaa kama tu tip kwa ajili ya kumpatia mama yangu chochote kile ili na yeye kufurahi kwake na mimi huku mambo yangu yawe mazuri, kwa maana nilimpenda na nampenda mama yangu. Kisa changu kinaenda kama ifuatavyo. Pale chuoni nilianza kujiingiza kwenye masuala ya pombe, lakini mimi pombe nilikuwa nikinywa mara chache sana, kwa maana niliona ni kitu cha kawaida tu. Wajomba zangu huko Songea, kama unavyofahamu ni desturi ya Wangoni, huwa ni watu ambao sisi kwa kweli tunapenda sana starehe na tunapenda sana vinywaji. Kwa hiyo pombe kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida, na nilijua kabisa sina uwezo wa kunywa pombe kila siku. Kwa hiyo nilibidi niwe nakunywa pombe kwa wastani. Ila katika nilipokuwa mwaka wa pili pale chuoni, nilikuwa na marafiki kadhaa, ambaye mmoja wao alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, alijulikana kwa jina la Ismail. Yeye alikuwa ni mwanafunzi anayesomea udaktari, lakini tulibahatika kushia naye bweni. Lakini nilikuwa namuona ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa haishiwi hela, na alikuwa ni mtu ambaye anafanya sana starehe, na alikuwa anamiliki gari la kwake wenyewe, nakumbuka ilikuwa ni aina ya Alteza, na marafiki zake wote walikuwa na magari, na walikuwa ni watu ambao kwa kweli walikuwa wanasoma, lakini vile vile walikuwa sio watu ambao wapo kwenye mlengo sana wa kusoma, kwa maana kwao starehe zilikuwa ni mbele, na kiukweli walikuwa hawaishiwi hela. Kwa maana leo wataenda klabu hii, kesho kutwa wataenda klabu hii, watafanya hichi, watanunua nguo hii, watanunua gari hii, watabadilisha simu. Na kwa kweli kwa matumizi yao naweza kusema kwamba hela ya mkopo wa serikali au mkopo unaotolewa kwa wanafunzi, kwa kweli sidhani kama ingeweza kutosheleza, na hata kama ni wazazi sidhani kama wangekubali watoto wao wanatumia hela kwa kiasi kile. Hata kama wangetokea familia za kitajiri wasingekuwa wanaweza kuchoma pesa kiasi kile. Nilimfahamu Ismaili, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mwanafunzi lakini alikuwa anafanya biashara, kwa maana alikuwa na duka lake la simu hapo Makumbusho. Alikuwa na duka kubwa tu la simu Makumbusho, na marafiki zake nao walikuwa na biashara kadha wa kadha. Wengine walikuwa na maduka ya viatu, wengine walikuwa na maduka ya mitumba, kwa maana walikuwa wanaagiza mitumba kutoka nje ya nchi. Ni vijana wadogo ambao wanasoma, lakini walikuwa vile vile wanajituma, lakini kwa kweli walikuwa hawaishiwi hela. Ndipo siku moja nikaongea na Ismail. Ismail alinipenda sana kwa sababu alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tumeshibana na tulikuwa tuna share hobby ya kupenda mpira. Kwa tulikuwa wote tukipenda sana kwenda kuangalia mpira. Ila siku moja nilimwambia Ismail, kwa maana alinitoa out tukiwa kwenye gari yake, tulikuwa tunaelekea maeneo ya Sinza, baa moja maarufu ilifahamika kama la Charles, kwenda kuangalia mechi. Nakumbuka ilikuwa ni mechi ya fainali ya UEFA, na alinipa ofa akanambia twenzetu maeneo ya Sinza tukacheki mechi pale la Charles. Nikamwambia kwa kweli mimi sina kitu, akanambia atahudumia kila kitu. Nikiwa njiani nilimhoji, nikamuuliza, nikamwambia Ismail, hebu naomba unisaidie na mimi nipate michongo ya kufanya biashara. Kwa kweli kutegemea boom maisha ni magumu. Vipi ndugu yangu, huwa mnafanyaje fanyaje? Hebu nipe connection na mimi nifanye biashara kama nyinyi. Alicheka sana akasema, unaweza kufanya biashara? Je, una kipaji hicho? Na akatumia neno, kama kwenu hakuna nyota ya biashara usifanye biashara. Kama kwenu kuna wasomi wengi kuliko wafanya biashara basi soma. Ila kama kwenu nyinyi kuna wafanya biashara wengi kuliko wasomi basi acha shule, fanya biashara. Aliongea kauli kwa kweli nilitafakari na nikacheka, na alicheka sana huku mimi nikijichekesha, lakini sikuielewa kauli ile. Nikamwambia hebu nifafanulie. Ndipo aliponiambia akasema, kwao wao wana asili ya biashara na shule imetokea tu kwamba yeye ana kipaji, lakini wajomba zake zote, wajomba zake wote, kaka zake wote, baba zake wakubwa, wote ni wafanyabiashara wa maduka, wote ni wafanyabiashara, wapo kwenye sekta za biashara na wala hawakubahatika kusoma, lakini wana pesa. Na akaniambia unatakiwa uangalie hivyo.
Mimi nikamwambia kwetu sisi ni wakulima. Akasema basi lima, na akacheka sana. Tukaendelea usiku ile kuangalia mechi na tukarudi baadaye hostel. Lakini kiukweli niliendelea kumlazimisha Ismaili nikimwambia, bwana Ismaili, mimi nataka kuwa kama nyinyi, nyinyi ndio mnakuja mnazunguka na magari, mnafanya michezo ya magari, pesa ziwaishi, hebu nipe michongo, nipe channel. Kwa kweli nilimlazimisha sana. Ndipo siku moja akaniambia, nitakupa namba ya mtu ambaye atakusaidia, lakini je, una moyo wa kushika pesa? Nikamwambia kwa kweli sijakuelewa. Akasema usione watu wanashika pesa, sisi ni vijana wadogo tunashika pesa, usione hivyo. Kuna mambo lazima utengeneze nyota yako iwe nyota ya kushika pesa, na kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Je, utaweza? Nikamwambia kama linahusiana na pesa, kwa kweli mimi nitaweza, napenda pesa kuliko kitu chochote. Ndicho nilichomwambia. Akasema sawa. Basi akasema subiri kesho nitakupa namba ya mtu ambaye atakusaidia kwenye shida zako, lakini uwe jasiri na usimwambie mtu yoyote. Usione sisi tunatembea na hawa wanawake wa hapa chuo na wa sehemu zingine popote, wanatupendea pesa zetu, lakini hatuwezi tukawaambia siri yetu ya jinsi tunavyopata pesa. Kumbuka kisa cha Adam na Hawa. Usimwamini sana mwanamke na wala usimwamini mtu yoyote, hata kivuli chako. Iwe siri yako. Nikamwambia sawa. Basi kesho yake nilimtafuta Ismail, kwa maana kwa siku tatu alikuwa hayupo, mpaka siku hiyo tunayoongea, ambayo tuliongea habari za huyo mtu wa kuniunganisha. Ilikuwa ni siku tatu alikuwa hajafika, na siku hiyo tena aliondoka, kwa maana hakulala pale hostel. Akanambia kesho tutakutana, atakuja. Kwa hiyo nikamtafuta maeneo ya campus, kwa maana kesho yake gari yake niliona imepaki maeneo ya campus. Kwa kumbe alikuwa na kipindi pale chuo Muhimbili. Basi nikamsubiri maeneo ya parking, na kweli kuna mida ilipofika mida ya saa 8 mchana nilimwona anakuja huku akiwa amevaa vazi lile jeupe ambalo wanapenda kuvaa wanafunzi wa udaktari pale Muhimbili. Huwa ni kawaida yao kuvaa yale mavazi. Nikamwona akija, na alivyoniona kwa mbali alicheka sana, lakini aliendelea kuja. Alipokuja akaniambia anajua anachokitafuta, subiri. Akafika mfukoni mwake akatoa simu akanipatia namba, akaniambia mpigie huyu mtu, lakini mpigie usiku mida ya saa 2 au saa 3, kwa maana muda mwingi anakuwa busy. Mpigie saa 2 kwa saa 3 uongee naye. Basi nikamshukuru sana na nikafurahi sana. Na ilipotoka pale, ilipofika mida ya usiku, kwa kweli nilingoja. Ndipo nilipochukua maamuzi ya kumpigia mtu huyo, na simu ilipokelewa papo papo, wala haikuchukua muda mrefu. Nilishtuka sana na sikujua nianzie wapi. Basi nikaongea na mtu yule, nikamwambia nimepewa namba yangu na mtu fulani. Akaniambia ndio anamfahamu, na akanielekeza ofisini kwake. Akaniambia yeye yuko maeneo ya Mburahati, basi naweza nikafika muda wowote pale ofisini kwake. Basi sawa, na mimi kesho yake nikafunga safari hadi Mburahati, na nilipompigia simu akaniambia nikifika Mburahati mwisho nimpe bodaboda yoyote ampe maelekezo. Kweli nilipofika Mburahati nikampa bodaboda moja na akampa maelekezo, nikampa simu akaongea naye na akampa maelekezo. Nikapanda bodaboda nikafika hadi nyumbani kwa huyo mtu. Nilipofika nyumbani kwa huyo mtu, kitu cha kwanza ambacho nilikihisi, nilihisi eneo lile linanuka manukato fulani ambao kwa kweli naweza nikasema ni manukato ambayo hayakunipendeza. Manukato hayo yalikuwa ni kama ya harufu ya udi. Nakumbuka mimi nimekulia mazingira ya Kikatoliki, na ninaposikia harufu ya udi kiukweli huwa inanikera. Basi nilipiga moyo konde, nikafika hadi nyumbani kwake pale, na kiukweli nilimkuta yuko peke yake. Nikaingia moja kwa moja, akaniambia karibu sebuleni.
Alikuwa ni kijana mdogo wa makamo, tuseme inawezekana alikuwa amenizidi miaka 5 au 6, na alikuwa na mke tayari, na akajitambulisha kwa majina anaitwa Rama, na mimi nikajitambulisha kuwa anaitwa Abigail. Akaniambia yeye ndo anaitwa Rama almaarufu Rama Majini, na nikamuelewa kwa kweli moja kwa moja, nikajua huyu ni mganga wa kienyeji. Basi akanambia shida yako ni nini? Nikamueleza. Akanambia nimeshakuelewa, basi twende ofisini. Basi tukapita korido kutoka sebreni, korido hiyo ambayo ilitokeza uwani, kulikuwa kuna nyumba ya nyuma ambapo tulipoenda tukaingia ndani kwenye hiyo nyumba ya nyuma ambapo ndio ilikuwa kilinge chake. Mle ndani kulikuwa kuna nuka udi na mamoshi mengine na maharufu mengine ya ubani, na kulikuwa kuna kila aina ya vitu ambavyo siwezi kuelezea, vichupa, vibuyu, vitambaa vilivyotandikwa ukutani, vyekundu kwa vyeusi. Kifupi kilikuwa ni chumba cha mambo ya kimajini ya uganga. Basi tulipofika pale, kwa kuwa alikuwa ashaifahamu shida yangu, ndipo aliponiambia, je, nitaweza kutimiza yale atakayoniambia? Nami nikamwambia ndio nitaweza. Akaniuliza tena, je, utaweza? Nikamwambia ndio nitaweza. Akaniuliza tena mara ya tatu, je, utaweza? Ndipo nikamwambia nitaweza, lakini shehe wangu, mbona unanitisha? Mimi nitafanya chochote, lakini naomba usizuru uhai wa mtu yoyote yule. Nataka nipate pesa na shida na pesa nisaidie nyumbani. Akacheka sana akasema, napokuuliza utaweza simaanishi kwamba kuna jambo la wewe kutoa uhai mtu au kudhuru nafsi ya mtu. Napokuuliza utaweza namaanisha, je, utaweza masharti? Je, utaweza usiri? Je, utaweza kutimiza vile ambavyo nitakwambia uniletee? Nikamwambia hayo yote mimi nitaweza. Basi akaniambia nimpe jina langu na jina la mama yangu, kwa maana niangalizie nyota, niangalizie ramli yake, na mimi nikafanya hivyo. Na aliponiangalia akaniambia mimi nina nyota ya punda, na akasema atanitengeneza katika mazingira nitapata pesa mpaka nitashangaa. Basi akanipa maelekezo, akaniambia nitahitaji nikafate vitu kadhaa ili nimletee tutimize jambo letu. Akaniambia nitafute mishumaa 12, miwili miwili, mitatu mitatu, kwa maana kila rangi iwe ni mitatu, kwa maana mishumaa meupe mitatu, mishumaa meusi mitatu, mishumaa mekundu mitatu, mishumaa ya bluu mitatu, mishumaa ya njano mitatu, mishumaa ya kijani mitatu, na kadhalika na kadhalika. Na akaniambia nitafute udi, kwa maana ya boksi zima la udi, nitafute ubani maka, nitafute na vitu vingine vingi ambavyo kwa kweli siwezi nikavisema vyote. Na vile vile akaniambia nitafute kuku jogoo mweupe mkubwa wa kiume ambaye ameshiba, asiwe mzee lakini awe ameshiba, kwa maana atatumika kama kafara yangu ya kufungua mambo yangu. Na akasema vile vile nitafute taulo za wanawake. Kwa kweli pale nilishtuka na sikumuelewa anamaanisha nini. Nikamuuliza taulo anayogea mwanamke, akasema hapana, anamaanisha padi ambazo wanawake wanazivaa kwa ajili ya kupambana na hedhi, kwa maana ya mzunguko wao wa damu. Kwa kweli nilishtuka, nikamuuliza nitapata wapi hichi kitu? Akasema hichi ndio kitu muhimu kuliko vitu vyote hapa nilivyokuagiza. Hivi vyote hata ukiniachia hela mimi naweza nikavipata, ila hicho naomba ukipate, hicho ni kitu muhimu na nataka ukilete, na ndio maana nilikuuliza dogo, utaweza? Basi nikasema mimi nitaweza, nitajua tu pa kuipata hiyo padi. Akasema hapana, nahitaji padi mbili tofauti, na nihakikishe padi hizo ziwe za wanawake wawili tofauti. Basi nikaondoka maofisini kwake nikiwa na listi ya hivyo vitu, kwa maana nilivyoandika pembeni. Na vile vitu kiukweli nakumbuka vilinigharimu karibia kiasi cha shilingi 260,000 kwa ujumla.
ya vile vitu vyote alivyoniandika nivilete kwa ofisini kwake. Na kiukweli nilikuwa na bahati nzuri, kwa maana wiki moja iliyopita nilikuwa nimetoka kupokea hela ya boom, almaarufu boom, kwa maana mikopo ya kujikimu katika masomo yetu ya chuo, na nilitumia hela ile ili kununua vile vifaa, kwa maana sikuchelewa. Nilitoka pale Mburahati nikafika hadi Kariakoo, kwa maana kuna maduka alinielekeza kwenda kufuata vile vifaa, nikavinunua na nikarudi navyo hostel Muhimbili. Basi siku hiyo ikapita, lakini usiku wake nikiwa kitandani nikawaza sana kwamba nitapata wapi pedi za kike. Basi kumbukumbu yangu ikakumbuka ikasema kwamba nilishawahi kuona kule kwenye hosteli za kike, sehemu ambazo wanahifadhi uchafu, huwa wana tabia ya kurundika na taulo zao za kike. Nikakumbuka kuwa kuna mrundukano wa uchafu mwingi sana nyuma ya hosteli za wanafunzi wa pale Muhimbili, kwa maana hosteli za wanawake, na nikakumbuka kabisa kwamba lazima eneo lile nilishawahi kuona padi za kike au taulo hizo, au lazima zitakuwepo. Basi usiku ule ule nilishtuka, nikatoka pale nikakimbia moja kwa moja kwenye kampasi hii ya kwetu, kutoka kuelekea kampasi hizo za wanawake, na wala sio mbali. Nikaenda hadi eneo lile la taka na nikaanza kufukua. Kiukweli katika mshangao wangu sikufukua sana wala sikutafuta sana. Nilipofika tu na kufika pale nyuma na kufungua zile diaba, kitu cha kwanza ambacho nilikutana nacho zilikuwa ni taulo hizo za kike. Kwa kweli nilifurahi sana. Nilichokifanya, nikazichukua taulo zile za kike nikazifunga vizuri kwenye mifuko iliyokuwepo mle mle, kwa maana ya mifuko taka, na nikaenda nazo ndani, na nikafurahi sana. Nikasema leo hii nimehemea vifaa kwa ajili ya kazi yangu, na leo hii nimepata hizi taulo. Basi nikahakikisha taulo zile ziko mbili na zimetoka katika sehemu tofauti, lakini hazikuwa mbali sana. Basi kesho yake mchana, baada ya kutoka kwenye vipindi vya chuo, nilipanda basi tena kuelekea Mburahati nikiwa na vile vifaa, na nikafika hadi kwake. Sikumpigia simu, alishtuka sana aliponiona nyumbani kwake. Moja kwa moja kule ofisini tukaenda kwenye kilinge chake, kwa maana ya ofisi yake. Ndipo aliponiuliza, umefanikisha vyote nilivyokuambia? Nikamwambia ndio. Alifurahi na alicheka sana, akaniambia, kijana, wewe kweli una nyota ya hela, yaani una bahati kweli. Jambo hili wengine linawachukua hata mwezi au mawiki, ila wewe umelifanikisha kwa uharaka hivi. Akasema sisi kwetu Tanga ni Wazigua, huwa hatuna tabia watoto wa kike kutupa pedi pedi ovyo, kwa maana tunajua sisi Tanga pedi zina thamani gani, na kwa waganga tunajua huwa wanazitumia kufanya nini. Hawa wanawake wa mjini Dar es Salaam dawa yao ni kuwakomesha. Inakuwaje wanatupa tupa taulo zao, wanatupa damu zao, wanatupa DNA zao kirahisi rahisi tu? Wacha tuwakomeshe. Basi siku ile nilipompelekea vile vifaa, akaniambia nirudie tena jina la mama yangu, akaniangalizia nyota yangu, akasema siku ambayo nafaa mimi na wewe kufanya hii kazi ni siku ya Ijumaa, na leo ni Jumatano. Basi njoo Ijumaa jioni, baada ya swala tu ya Ijumaa uwe umefika hapa, kwa maana nikitoka msikitini moja kwa moja nakuja kufanya kazi yako. Hii kazi inafaa tuifanye Ijumaa. Waga sikurupuki kufanya kazi siku yoyote, naangalia ufalme unaotawala na kujua kwamba nyota yako itaungana vipi na ufalme wa siku hiyo. Kwa kweli sikumuelewa na wala nilikuwa siyajui sana mambo ya kimajini, na wala nilikuwa siyaelewi huwa yanafanyaje kazi. Nilitii. Na ilipofika siku ya Ijumaa nilifika ofisini kwake, na moja kwa moja nilipotoka msikitini tulianza kazi. Kiukweli alinivua mavazi yote, nikamvaa vitambaa vyeupe na vyekundu mwilini mwangu, akanishikisha kuku, akamchinja yule kuku akiwa mikononi mwangu, akamrusha.
Hapo yote tunafanya mishumaa ikiwa imewaka na kukifukuta udi mno mle kwenye kilinge chake, kwa maana ya kile chumba tulichopo. Akachukua chungu kidogo, akachukua damu ya yule kuku akaiweka mle, akachanganya na vitu kama asali na vitu vingine ambavyo sikuvielewa. Akanambia nishike kile na niongee chochote ninachotakiwa kuongea ambacho nakitaka kiwe. Nami nikaongea na nikanuiza yale ambayo nilitakiwa ninuize, na akanambia nikiweke mbele yangu. Basi tulifanya zoezi lile na vitu vingine ambavyo siwezi kuvisema vya siri. Tulifanya zoezi lile kwa muda takriban masaa 2 hadi 3, kwa maana wakati natoka pale ilikuwa tayari imeshatimia kwenye saa 1 kasoro. Basi wakati tunafanya mambo yale, alikuwa na msaidizi mmoja kilingeni ambaye alikuwa anachora makaratasi ambayo kwa kweli sikuyaelewa. Yule msaidizi wake kwa maana ya Rama alikuwa anamuita ustazi. Ustazi, ustazi, umemaliza hiyo? Ustazi, ustazi, ufanye hivi. Ustazi, ustazi, nisaidie kisu. Kwa maana alikuwa ni kama msaidizi wa pale kilingeni, lakini alikuwa ni mtu mwenye elimu kubwa sana ya masuala ya msaafu na masuala mengine nadhani ya kimajini, kwa maana alikuwa anachora vitu kama lugha ya Kiarabu kwenye makaratasi akitumia wino mwekundu. Basi makaratasi yale alimkabidhi na akaanza kuyafunga kwa uzi, na akanikata kucha, akanikata na nywele, akaniambia kuwa niviweke mle ndani kwenye karatasi zile, nami nikaviweka. Akachukua tena akavifunga na udi, akavifunga, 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 akavichanganya tena vitu vingine na madawa mengine kwenye karatasi nyingine, na akachukua zile padi za kike mbili akazikata vipande sehemu ambapo kulikuwa kuna damu za hedhi, pale pale alizikata vile vipande kidogo kidogo, akaviweka mle, akavifunga vyote na uzi mweupe na mwekundu katika tarasimu ambayo yeye aliita ni tarasimu. Akavifunga vikawa mithili ya ilizi na akavishonea vitambaa vyeupe na nyingine akashonea kitambaa chekundu. Basi akanikabidhi vile vitu na akaniomba noti ya shilingi 10,000 ambayo aliichukua akamkabidhi ustazi, ambayo aliitengeneza tena kwa kuiandikia maneno ambayo kwa kweli siyafahamu, lakini aliandika kwa wino wa kijani na mwekundu. Basi nikapewa ile 10,000 na akaniambia, hii pesa nayokupa mahali hapa unatakiwa, ndugu wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Swahili Facts, tunaomba kwa leo tuishie hapa. Kesho tutaendelea na kisa na mkasa huu. Basi tunaomba uendelee kufuatilia chaneli yako pendwa ya Swahili Facts ili kujua kijana huyu aliendelea nini akiwa hapo kilingeni, na vile vile uendelee kufuatilia kisa na mkasa huu kujua kwamba aliishiishia vipi na maisha yake yaliendelea vipi baada ya kumalizana na huyu mganga aliyekuwa na jina maarufu Rama Majini wa Mburahati. Kwa kweli hadithi hii ni ya kusisimua na inaendelea. Hii ni episodi namba 1 inayokwenda kwa jina la Nilitumia Taulo za Hedhi Kama Dawa Ya Kupata Pesa. Basi naombeni msisahau subscribe na muendelee kufuatilia kisa hichi cha kusisimua cha kijana huyu. Asanteni sana.